Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadi. Niko hapa katika mtaa wa Majengo katika jiji la Mombasa, na nimefika kwa minajili ya kuitikia mwito wa dada yetu huyu ambaye ni maarufu. Amesomesha skuli mbalimbali kama tutakavyokujua hapo mbele ya safari yetu hii, na lengo na shabaha ya kuja hapa ni kuja kumchangishia dada yetu huyu. Hivi sasa ni mgonjwa na ana magonjwa mbalimbali, watakuja kuyafafanua wenyewe, na gharama ya kuweza kujitibu maradhi hayo na usafiri wa kwenda mpaka India na kurudi ni shilingi milioni 1. Ndugu zangu watazamaji, hatusemi ya kuwa asiyekuwa mwalimu asisaidiwe, lakini mwalimu afaa asaidiwe zaidi, kwa sababu mwalimu ndio msingi wa jamii. Daktari hawi daktari bila kupitia kwa mwalimu, injinia hawi injinia bila ya kupitia kwa mwalimu, pilot hawi pilot ila ni apitie kwa mwalimu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba mwalimu ni msingi wa jamii. Kwa hivyo itakuwa ni aibu mwalimu kama huyu ambaye ndiye sababu waliowafanya mainjinia wawe mainjinia, maprofesa wawe maprofesa, kisa leo awe ni mwenye kutupwa na asiweze kusaidiwa katika maradhi yake haya ambayo yamemthakilisha kwa siku nyingi. Ameenda hospitali mbalimbali, sikuwa akiamka tu ameamka na kuomba, la, bali amepoteza pesa nyingi kupitia hospitali mbalimbali. Hivi sasa wamekwama na wameona ya kuwa ili atibike ni lazima asafiri aende katika maeneo ya India, na usafiri wa India kama tunavyojua pia ni gharama pamoja na matibabu. Kwa hivyo tuwaomba watazamaji wetu wapendwa, tujaribuni kufanya bidii tuhakikishe mwalimu wetu huyu tumeweza kumwokoa na maradhi yake haya.
Watazamaji, ningependa tumsaidie mwalimu wetu Madam Asma Jabir. Nafikiri kila mtu akimuona watu watakuwa wengi wamfahamu. Kwa hivyo mimi wito wangu mkubwa ni kwa wanafunzi. Wanafunzi, kila ambaye alosoma Guru Nanak, ukisikia shule yako imetajwa, ijapo si wakati huu alokusomesha wewe, lakini Guru Nanak, wanafunzi wa Bondeni, Mbeheni, Central, Mbaraki, nyote mwito ni wenu. Kila chochote mtu atakachokukipata, shilingi 2, 20, 100, chochote twakipokea kwa ajili ya matibabu ya mwalimu wetu Madam Asma Jabir. Anaugua na anahitaji matibabu ya figo na matibabu yake itakuwa ni India. Kama tunavyosema kila siku, msemo wangu ni ule ule kwamba haba na haba hujaza kibaba. Kwa hivyo tujitoleeni, tumpe, na si wanafunzi tu, walimu pia. Walimu mkimuona ni mwalimu mwenzenu, mulikuwa naye, alikuwa headmistress wakati mmoja wakati shule yetu ya Mbaraki. Kwa hivyo walimu pia tumuoneni imani mwenzetu, tuweze kumsaidia. Inshallah tujitolee, naye madam atatueleza kidogo maradhi yake.
Shukran. Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Asma Jabir. Mi nimefunza shule nyingi kama mlivyoambiwa. Maradhi yakaja yakaanza polepole yakanitambaa. Hivi sasa nimetambaa na maradhi, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameweka dawa na amesema hakuna maradhi yasiyokuwa na dawa. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mimi imani yangu iko kwake. Na waomba wahisani nyote, muwe ni walimu, muwe ni wanafunzi, muwe ni waraia, muwe ni mtu wa aina yoyote ambaye yuko tayari kusaidia, anisaidie. Isipokuwa mambo yamekuwa mengi, siwezi kwa hivi sasa kuraise hizo pesa. Ni karibu 1 million ambao nitakwenda India biidhnillah. Nilimpa karatasi zangu mwenzangu, akaenda akafanya mipango huko, ndo akaniletea hiyo karatasi. Mtu anayetaka zaidi pia naweza kumuonesha na vile jinsi maradhi alivyoanza mpaka alivyofikia hapa. Naomba atakayejaliwa, manake majaliwa, anirushie kile alichonacho, ujira wake ataupata kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atawatilia nyote baraka, na kama huwezi pia nitilie dua.
To Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.